Ukiwa kwenye mahusiano na mpenzi wako, kuna mambo mengi sana yanaweza kaleta dhoruba na migogoro na changamoto. Lakini moja ya kitu ambacho kinasababisha changamoto nyingi sana kwenye mahusiano ni maneno ambayo tunazungumza. Na wakati mwingine yanaonekana ni maneno ya kawaida sana, lakini tafiti ukifuatilia zinaonyesha kwamba maneno yana mchango mkubwa sana katika kufanya mahusiano ya ubora au mahusiano yaharibike kabisa. Na leo ningependa tuangalie maneno ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mpenzi wako, kwa sababu haya yana madhara makubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Sio tu madhara ya kiakili, yanaweza kuleta madhara ya kihisia na yakasababisha changamoto ambazo zikashindwa kabisa kusuluhishika. Neno la kwanza kabisa ambalo hutakiwi kumwambia mpenzi wako ni kwamba natamani nisingekuwa na wewe. Yaani kama vile unapata mshtuko, hivi huyu, hivi ilikuwaje kwaje mpaka tukaingia kwenye mahusiano? Hii ni kumuonyesha yule mtu kwamba yani wewe, mimi nimekosea katika vitu nimekosea duniani ni kuwa na wewe. Sasa hebu jiulize, hivi mtu akikwambia kwa lugha ya namna hiyo utajisikiaje? Tafsiri yake ni unamwambia ni kama vile kuanzia ninapokuambia leo hivi ni kwamba wewe hauna tofauti na kiti kilichomo humu ndani. Yaani wewe na carpet ni sawa tu. Kwa hiyo unaposema natamani singekuwa na wewe ni kama lugha ya majuto kwamba yani kwa kweli sijui kwa nini nimekuwa na wewe. Ni kama kumwambia vile ondoka, yani sikuhitaji lakini nifanyeje? Yani umeniganda tu, umening'ang'ania lakini mimi sikuhitaji kabisa. Kwa hiyo hii lugha inawezekana ikawa ni ya kawaida, ni rahisi, lakini ina tafsiri pana na kubwa sana. Kwa hiyo unapomwambia mpenzi wako, yani natamani singekuwa, au natamani nisingeolewa na wewe, natamani nisingekuoa, au hivi ilikuwaje kwaje kwanza mpaka tukawa wote. Hii lugha hii huwa inasababisha matatizo makubwa sana kwenye mahusiano. Na kuna watu ambao mpaka wameachana, upendo wao umepoa na sasa hivi hawezi kuelewana tena kwa sababu tu ya sentensi ndogo kama hii. Lakini neno la pili au lugha ya pili ambayo ni hatari sana na hutakiwi kumwambia kabisa mpenzi wako ni kumwambia basi tuachane. Kila mtu ashike lake. Wakati mwingine watu wanasema kama ni kitisho, kama ni threat. Mtu mwingine anasema nasema hivyo ili nione kama atanipenda, lakini lugha ni ngumu sana ukimwambia mtu. Ukimwambia mtu basi tuachane. Alafu sasa changamoto inatokea pia, wanaume pia hawajui kama ni utani. Ukimwambia basi tuachane anamaanisha anajua umemaanisha. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mgogoro, kuna vitu vinaendelea ambavyo vilikuwa viko vizuri, hii lugha itapelekea ufa ule uwe ni mkubwa zaidi. Unakuta mtu anasema kitu kidogo kimetokea, tuna watu wengine wanatumiaga sana kama kitisho chao, yani kwamba basi tuachane tu, kwani lazima tuendelee kuwa wote? Lazima tuendelee kuishi pamoja? Maisha si yalikuwa yapo kabla hujaja na maisha yanaweza kaendelea. Hii lugha huwa inasababisha matatizo makubwa sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo usiitumie hata kama unataka kutishia, tafuta njia nyingine, lakini kumwambia mtu basi tuachane, kila mtu ashike chake, kila mtu agawane cha kwake, kila wewe chukua cha kwako, mimi chukua cha kwangu, tuendelee na maisha, kila mtu aendelee na maisha yake. Hii ni hatari sana kwa sababu ni kama unakata ule muunganiko ambao unaunganisha kihisia, na inaweza ikasababisha watu muishi kama mawe tu ndani ya nyumba, kwamba hamna uhusiano wowote ambao unaendelea pale. Na ya tatu ni kwamba kumwambia mpenzi wako sina muda na wewe, niko busy. Niko busy na kazi zangu bana, niko busy na biashara, niko busy na kitu fulani, pengine anakutafuta mara kwa niko busy. Sasa unaposema uko busy ni lugha tu ya kawaida inaonekana, lakini tafsiri yake ni kwamba wewe sio kipaumbele changu, kwa sababu kila kitu ambacho una kipaumbele nacho lazima utakipa umuhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapomwambia niko busy, tafsiri yake ni kwamba, na hii sizungumzii mara moja, yaani nazungumzia ni kitu endelevu kila mara, sio kwamba kitu kimetokea tu mara moja, lakini kila mara ukikutafuta hivi, niko busy bwana, wewe hujui niko busy, mimi niko busy sana, kazini na mambo mengi ya kufanya, biashara imekuwa hivi. Yaani wewe ni mtu ambaye kila wakati kwa maneno mengine unamwambia wewe sio kipaumbele, haupo kwenye ratiba yangu. Yaani mimi nitakuwa na muda na wewe pale ambapo nitakuwa na muda wa ziada. Lakini katika mahusiano hatutumii muda wa ziada kwa ajili ya watu tunaowapenda, tuna create quality time kwa ajili yao. Kwa hiyo kutumia hii lugha ni kumwambia kwamba you are not a priority, wewe sio kipaumbele changu. Ni lugha hatari sana hii, na ukisema, hasa mwanaume akisema kwa mwanamke pia ni hatari sana, kwa sababu inamuonyesha mwanamke ambaye anapenda kuonyesha anapendwa, anapenda kuonyesha anathaminiwa, inamfanya ajione kwamba kumbe mimi sina umuhimu wote katika maisha yake. La nne ambalo ni hatari sana unatakiwa kuliangalia na kulizingatia na lisilete madhara kwenye mahusiano na mpenzi wako ni kusema liwalo na lilo, liwalo na liwe, whatever the case, liwalo tu na liwe. Sema sasa itakuwaje sio na nini mahusiano yetu bwana? Bwana, liwalo na liwe. Kwani maisha yalianza leo? Wewe ulikuta napumua, kwani ndio ulikuja nikaanza maisha? Na mimi maisha yalikuwepo. Liwalo na kama kuachana tuachane, kama kuanza upya tuanze upya, kila mtu aendelee na maisha yake. Liwalo na liwe imeleta matatizo mengi sana katika mahusiano. Wakati mwingine mtu anasema kwa sababu ya hasira amekumbana. Sasa kumbuka kitu cha muhimu sana. Unapokuwa kwenye hasira kuna mambo unayasema alafu madhara yake hata kama mtakuja kusameheana na mtakaa pamoja, lakini madhara yake yataendelea kuishi kwa miaka mingi hata baada ya kukaa pamoja. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba Jitahidi sana kujizuia maneno haya kwa sababu damage yake ni kubwa sana, itaendelea kuishi na nyie kwa miaka mingi. Unaposema liwalo na liwe, maana yake ni kwamba wewe hauna thamani yoyote katika maisha yangu, uwepo usiwepo, hakuna tofauti ya wewe kuwepo au kutokuwepo katika maisha yangu. Kwa hiyo jiepushe sana kusema na hii lugha liwalo na liwe, maana yake I don't care, maana yake wewe sio muhimu na wewe sio wa msingi na wewe sio wa thamani katika maisha yangu. Maneno haya yamesababisha watu wengi sana walioko katika mahusiano yaharibu kabisa mahusiano yao. Kwa hiyo ni maneno ambayo unatakiwa kuepuka. Sijajua wewe katika mahusiano yako, katika safari yako ya mahusiano, umeshawahi kukutana na mtu yote ambaye amelitumia hili neno kati ya maneno manne ambayo kulitumia na likaleta changamoto? Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi na tuone namna gani tunaweza tukaboresha mahusiano yetu. See you at the top.